Uzinduzi wa jengo la Sheikh Thabit Kombo umefanyika leo hii visiwani Zanzibar. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye pia alikuwa ni mgeni rasmi wa uzinduzi wa jengo hilo, ameelezea kwa nini jengo hilo limeitwa Sheikh Thabit Kombo.
Chama cha Shirazi Association makao yake makuu yalikuwa Pemba na African Association yalikuwa Zanzibar. Akafanya kazi hii na marehemu Mzee Karume ya kuunganisha vyama viwili kwa chama kimoja chenye nguvu cha Afro Shirazi. Na chama hichi baada ya mapinduzi ndio kikawa chama tawala cha Zanzibar, chama cha Afro Shirazi Party. Hatuwezi kufanya lolote la chama chetu na Zanzibar bila ya kumpa heshima marehemu Mzee Abeid Amani Karume na Sheikh Thabit Kombo. Na hiyo ndio ilitupelekea sie serikalini kwa sababu jengo hili liitwe jina la marehemu Sheikh Thabit Kombo. Hakufanya kazi ya chama tu, lakini vile vile alifanya kazi ya serikali. Alikuwa waziri serikalini, waziri wa biashara. Alihamasisha chama cha SP kufanya biashara akiwa katibu mkuu. Yeye ndio akileta katika SP kanga zote mnazijua za kina mama zile, kazi yake yeye. Majina kuzichapisha kutoka India zikaletwa hapa.
Dr. Shein hakuacha kusisitiza wananchi katika kudumisha amani ya nchi.
Lazima sote tuwe wazalendo wa nchi yetu. Tumebakiwa na siku si nyingi sana, siku chache hadi tarehe 28 Oktoba, siku ya kupiga kura. Tunahitaji utulivu wa nchi yetu. Tunahitaji tuendeleze imani ya nchi yetu. Sisi wana CCM ndio sera yetu, amani na umoja na mshikamano. CCM oye! Lazima tuwe na amani na utulivu ili tupate nafasi ya kuwachagua viongozi tunaowataka waiongoze nchi yetu. Watu wa Zanzibar hawataki fujo, hawataki vurugu. Tunataka maendeleo ya nchi yetu.
Akitoa maelezo ya ujenzi wa jengo hilo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango amesema ujenzi huo umekamilika kwa wakati, huku akiupongeza mfuko wa hifadhi wa jamii ZSSF.
Ninaamini zaidi ya sababu ya kawaida ya kupenda kwako maendeleo, kukubali kwako huku leo kumenogeshwa pia na ukweli kuwa jengo linalofunguliwa ni la maskani kaka ya CCM, maskani ya Mwembe Kisonge, ambayo iliingia makubaliano maalum na mfuko wetu wa hifadhi ya jamii ZSSF, iliyokubali kutumia fursa ya kuwekeza katika eneo hili ambalo leo linageuka kuwa kitovu cha biashara katika mji wetu. Ada ya mja ni kunena, muungwana ni vitendo. Umetimiza ahadi yako kwa vitendo, umetimiza ahadi yako Mheshimiwa. Na kwa mara nyingine tena naomba niwapongeze sana uongozi wa ZSSF kupitia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kakaangu Dr. Suleiman Rashid Mohamed, mkurugenzi mtendaji Bi Sabra Isa Machano, uongozi na wafanyakazi wao wote kwa kazi yao nyingine nzuri na ya kupigiwa mfano. Hongereni sana.
Nacho Chama cha Mapinduzi hakikubaki nyuma, kwani ujenzi wa jengo hilo ni sehemu ya kutekeleza ilani ya chama hicho.
Mradi huu Mheshimiwa Rais, ambao umeubuni wewe mwenyewe kwa mashirikiano na ndugu zetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa Maskani Kaka ya Kisonge, tulifikia pahala pazuri, na hatimaye baada ya makubaliano yote na ZSSF mradi huu uliletwa mbele yetu ili kuuridhia rasmi uweze kuendelea. Na sisi wajumbe wa baraza la wadhamini tulikuja kutembea hapa na kuona tangu uchimbaji wa basement iliyotajwa hapa, na tukaridhika kwamba kazi nzuri inafanyika.
Naye Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema wizara yake imekabidhiwa dhamana ya uwekezaji, huku akiwakumbusha wananchi kuwa jengo hilo si la serikali tu, ni la wananchi wote.
Wizara ya Fedha ndio iliyokabidhiwa usimamizi wa uwekezaji, na mimi nataka niseme mbele yenu kwamba uwekezaji wowote ambao unafanywa katika nchi hii Wenye manufaa ni ule ambao serikali imekubali na wananchi wenyewe wanakubali. Kwa hivyo jengo hili si la serikali peke yake, si la chama peke yake, lakini ni lenu nyie wote. Hili ni miongoni mwa wajibu wa mfuko wa hifadhi ya jamii, sio kwa wanachama wake tu, bali ni kwa jamii yetu yote.